Matarajio ya mechi hii kwa kweli tunatarajia ushindi mkubwa sana. Kwa kweli mimi naweka matarajio 2-0. Ni watu ambao tunajiamini na daima hatupo kwa ajili ya kushindwa. Hivyo tunatarajia matarajio mazuri. Nawapa moyo pia hata mashabiki wenzangu wa Yanga kindakindaki pia wasiwaze kwa chochote. Tunajiamini na tunatarajia ushindi mkubwa pia.
Sisi tunaombea tu Mungu atujalie tuwafunge Azam 2 basi wakakae watulie. Kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya zamani. Yanga ya sasa hivi iko moto jamani. Azam ndugu zangu tunawahurumia kidogo, lakini Mungu tu atujalie sisi tushinde basi. Na kwa sababu Yanga ya sasa hivi ni Yanga ambayo ni tofauti na timu zingine.
Mechi ya Azam ya kesho aisee yenyewe ni ngumu sana, lakini kama sisi Yanga lazima tuhitaji pointi 3. Kwa hiyo lazima ushindi tu, lazima tupate pointi 3. Kesho iwe isiwe, lazima pointi 3. Kuna Fiston Mayele pale, lazima tupie ya kwake mawili. Bado Aziz Ki kesho ataonyesha ubora wake kama alivyo. Kwa hiyo kesho siwezi kusema sana, Azam lazima wafe kwa Mkapa.
Azam wajiandae tu kwamba wamepata timu kubwa ya kufanya nayo mazoezi, ila wanaelewa mambo yetu ni mambo ya 3-0. Tukiwaonea sana huruma tunawapiga 6, ila kutakuwa na mambo mengi sana ambao watarajie ushindi. Yaani sisi mechi yetu ni kubwa sana na tunategemea kwamba sisi hizi mechi ndogo ndogo za hapa ndani tunazitumia kama mazoezi ya kwenda mechi za kimataifa zaidi.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.